Moja kati ya njia ambazo watu wengi huku uswahilini wanazotumia kuwekea pesa zao ni kibubu. Yaani hivi ni vibenki vyetu wenyewe Uswazi. Kwa muda mrefu sana watu wamekuwa wakitumia, na sio mtu mmoja mmoja tu. Unakuta mpaka vikundi hivi vikoba, sio upatu nini, wanatumia vibubu hivi. Unaambiwa sasa hivi vibubu miezi kama hii ya 12 watu ndo wanavunja. Wakivunja watu wanagawana pesa za kutosha. Ukiwa peke yako ndo unavunja, unakuta ndani labda kuna 800,000, laki ngapi. Faida yake unaambiwa ndo vinakufanya wewe upotezee ile kuiona pesa na kushawishika kutumia tumia vitu. Watu wana mipango yao. Unakuta kibubu kimeandikwa kabisa kama hapo unavyocheki. Kibubu kimeandikwa Land Cruiser, mtu anataka anunue V8 sijui, anajaza, na vingine vina uwezo wa kutuna kukusanya mpaka milioni sijui 39, 40, 50. Ni ukubwa wako tu. Sasa unaambiwa vibubu hivi huku Uswazi bei ndogo kwa mtu binafsi, vile vibubu vidogo ni 1000 tu. Lakini unakuta kuna vibubu mpaka shilingi 6,000. Vinategemea na ukubwa wake, wanapima kwa inchi. Sasa unaambiwa Wachina baada ya kugundua kwa wabongo wanapenda sana vibubu, wametengeneza mpaka vibubu vina password hivyo. Unaambiwa unaweka password, unatoa hela, unaweka password, unafungia. Yaani mtu bila password unajua afungui. Sasa ukiwa na mzigo haraka haraka pesa, watu wanakimbia kuweka benki, wanaona makato yale kwa mwaka sijui 10,000, sijui makato sijui ya nini, wanaona anawazingua. Watu wamekimbia vibubu vyao. Shape yake utakuta kama viboksi fulani vimefungwa vizuri na kitundu juu. Sasa ukiacha hivyo, watu wameamua kuwa bunifu kidogo. Kuna maduka yanauza huko Kariakoo, unakuta kuna vibubu kama hivyo hapo, vikopo hivyo. Juu vimekatwa vizuri. Yaani hivyo maana yake vinakuletea wewe ugumu nginja nginja hapo kufungua. Sasa bwana, hivi vibubu vina hasara yake. Unaambiwa bwana, yale masuala ya chuma ulete ushirikina umeingia mpaka kwenye vibubu. Kesi zimekuwa kibao. Mtu unaweza ukaweka hela humo, mwisho wa mwaka unakuja kufungua unakuta shilingi 5,000 tu. Kesi kama hizo zipo nyingi kinoma. Japokuwa kuna wengine wanasema kwa ni masuala ya labda wizi, mtu kamwibia mwenzake kwa sababu vinatikisika hivyo. Unasikia kuna mtu anaweza kaiba na hela hapo kwa shilingi, kwa kijiti mpaka akatoa. Kwa hiyo jitihada inakuwa kazi bure. Wewe unaweka umejipanga hivyo mwaka mzima, alafu mwenzako anakuja anatoa hela kiuni. Sasa kama upo peke yako ndo shida inapokuwa. Mtu unakuta anaishi peke yake, anaweka hela inapopatikana kwa muda wote, vitu vyake vyote vipo salama, alafu anafungua kibubu, hela haikuti. Hapo sasa ndo wataalamu wenyewe wa fedha wameishia kunyosha mikono kwamba huenda kweli kuna mambo ya kishirikina. Japokuwa haishauriwi kabisa mtu kuweka vibubu kwa hata ushirikina wenyewe kuepuka. Lazima uweke benki, uweke kwenye mitandao, kule hela unaiona na swala la ushirikina linakuwa halipo. Kwa hiyo wengi wanasema kwa watu kwamba ushirikina wameamua wenyewe. Sasa kuna kesi mbalimbali. Kesi moja kubwa ambayo ilishangaza ni hiyo hapo. Unaambiwa kuna kikundi cha vikoba cha watu kibao. Ilishawahi kutokea hiyo taarifa kabisa rasmi ilipotiwa na Jamii Forum. Wanakwambia milioni 39 zilipotea kwa kijumbe, sijui ndo anayeweka zile pesa kwenye kibubu chake. Kwa mujibu wake anasema hajawahi kutoa, ameapa ameapiza kwamba hajawahi kutoa, na yeye anasingizia ni ushirikina, ni wawazi kabisa. Sasa kuna hii story, ngoja wakati tunaenda leo nimemwalika fundi kabisa, fundi ambaye anatengeneza vibubu, atuambie nini ambacho kinafanyika kwenye vibubu. Je, vinatiliwa mambo ya ushirikina? Kwa sababu wengi ukikuta pesa zao zimeondoka, wanaenda wanamkamata yule fundi aliyotengeneza. Huyu ndugu yetu bwana ni fundi wa muda mrefu sana, yamemkuta. Kwa hiyo tulia hapo kidogo nikusomee kwanza hizi messages zilizomkuta hawa jamaa walioibiwa milioni 39 au waliopoteza milioni 39 kwenye kikundi chao. Huyu mmoja anacheka hapa, anasema hongera sana mweka hazina, umewanyosha wajinga ambao wanachanga pesa na kuweka kwenye vibubu mpaka hivi leo. Wengine nyie wajinga kiasi gani mnakaa na pesa kubwa hivyo ndani? Mwingine kamata mweka hazina na viongozi wenzake, hao ndo wamekula, wanawadanganya watu kuwa wameibiwa na chuma ulete. Umeona? Mwingine anakwambia hamna bwana, mwanangu anakaa mwenyewe kaeka 5,000 yake kila siku, lakini mwisho wa mwaka Mshikaji anafungua anakuta hamna kitu. Kwa hiyo sayansi za ushirikina upo jamani. Wengine wanadai huo ni uzembe wa wanakikundi, wanashindwa kuweka kwenye mkoba sijui M-Pesa huko. Sasa hivi kule hamna hata makato. Nini wamefanya ujinga huu? Sasa wakati comment hizo zinaendelea, wewe jiandae kwa comment yako hapo chini, lakini sasa nikupeleke kwa ndugu yetu hapa. Fundi huyu, fundi wa muda mrefu sana. Yeye anatengeneza vibubu, mwenyewe anasema ametengeneza vibubu zaidi ya milioni 1. Na bei yake nyepesi tu, shilingi 1000. Tumefika maeneo ya Uswazi Mbagala huko ili kumuona. Cheki hapa anapotujibia.
Kwa majina naitwa Shaibu Musa Lehame, ni mkazi wa Dar es Salaam Mbagala. Mimi ni fundi seremala, tena fundi fenicha mzuri sana. Kuhusu vibubu, shapata malalamiko mengi sana kwenye vibubu, ila sio kesi tunapambana nayo, kwa sababu kuna siku moja alikuja mjeshi mmoja pale, nilimtengenezea kibubu, lakini huko kumbe ana kibenteni wake anakilea. Basi yule jamaa anatoa ile hela anaenda kulabata mbele, lakini alivyoona hamna hela kwenye kibubu kanifata mazima kwa jazba, kwa hasira, bwana, umeniwekea chuma ulete katika kibubu changu. Kaambia mama, hivi unahangaika nini? Hicho kibubu unacho? Kaniambia yeye ninacho. Nikamwambia basi kilete hicho kibubu. Nikamtolea mfano, nikachukua njiti ya kiberiti nikakigeuza kile kibubu, nikamwambia unaona, inaiweke 10,000, kama itoki ni ya kwako, na kama ikitoka nichukua 10,000 yangu. Kaambia haya, niambie hapo, yani nipe maelezo 1 2 3 ili nijue kama kweli hela imetolewa kule nyumbani. Kaambia ya. Nikachukua kile kibubu nikakigeuza, nikachukua njiti ya kiberiti nikaisogeza ile hela, nikaisogeza, nikaisogeza, nikaibana, nikasogeza pembeni, ilipotokea kidogo nikaivuta, nikamwambia umeiona hii hela? Kwa jinsi zinapotoka hela kwenye vibubu namna hiyo, kama una bwana, kama una mpenzi, kama una mtoto mwizi, anatoa kidesign hiyo. Lakini sio kesi, kwa sababu fundi lawama ni za kwake, hatukatai. Maana wanakwambia fundi, hakuna fundi mkweli zaidi ya kinyozi. Hata huyo kinyozi siku kimwachia kichwa utasota sana, rafiki yangu, sio siri. Kwa hiyo ndugu yangu, kwa swali lako, ukweli ndo huo, tunapata changamoto. Huo ni uzushi, huo ni uzushi. Na ingekuwa kama tunaweka uchawi kwenye kibubu, mimi mwenyewe sasa hivi natembelea bajaji bwana, ningekuwa natembelea matako barabarani humo nini fresh. Sasa hivi natoka hapa hadi Charambe wa mguu kila siku, miguu inafubaa vumbi kama anacheza mpira rafiki yangu kwenye mchanga. Kweli sio kesi, matatizo ndo haya, dunia ndo hii, fundi mkweli hayupo zaidi ya kinyozi. Tunamwachia Mwenyezi Mungu, maana yeye ndo mwenye kujua mkweli, mwenye kujua muongo. Vibubu mimi nimetengeneza, ingekuwa kama kibubu kinauzwa shilingi 30,000. Sasa hivi mimi nina magorofa rafiki yangu. Vibubu sio chini ya milioni na. Lakini shilingi 1000 moja, 1000 yenyewe ukipata basi haina hata yaani uzio wote wa kushindwa hata ya dakika mbili, bubu yenyewe ishaisha ndio. Basi kuna vibubu vile viwili nimetengeneza 2000 yenyewe ndio imeisha hapo. Basi lakini ndio hivyo, tunajaza lawama mwilini kwa hali ya vibubu, lakini ukweli ndio ndugu yangu. Ni wa kike, hakuna mwanaume ananiagizaga mimi kibubu kumtengenezea, ni wa kike. Na wao wa kike na ndo wanaleta matatizo. Kuna siku moja nilifika hadi nianze kutia makofi mteja wa kibubu. Lakini nikaona nitamuonea bure, huyu alijua litendalo na ajue hela imeenda wapi. Nikamwacha, nikaona huyu dada mpumbavu, tukashapumbazwa huko. Basi haina shida ndugu yangu. Kwa vile tupo kwenye changamoto sana, mafundi seremala au mafundi kapenta au mafundi fenicha, sisi tupo kwenye mtihani mkubwa. Huyo mjeshi huyo ni ana gari yake pia, na pia sio huyo tu, wanafika watu kwenye mandinga pale kutafuta vibubu nini, ndio hivyo. Ila nashangaa benki zipo, wanakuja kutafuta lawama kwa mafundi seremala. Ndugu yangu, vichekesho ujue sio poa yani.